Tangaza Yesu, dunia sikia, msaada ulio karibu.
Wapendwa watazamaji, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni wenu Mwalimu Steven Kasina wa Present Truth LoudCry Ministry, ambayo tuko chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist, na nimeona kwa mkanda huu nipate kuzungumzia mambo mawili matatu ambayo yanahusiana na maswala ambayo tuko nayo katika mitandao. Mambo mengi yametokea na yamezungumzwa, na leo hii ningependa nizungumze machache ama kutoa majibu kwa shekhe mmoja ambaye anaitwa Sheikh Yusuf Abdi, ambaye ametoa mkanda juzi akisema ni wasia ambao anautoa kwa rais wetu mteule William Samoei Arap Ruto, kwamba afate mazingatio ambayo Sheikh Abdi ameyatoa na basi atakuwa ni kiongozi, atakuwa mwema. Na mimi kama Mkristo nimeona niko na jukumu pia la kuweza kuweka, kulinganisha na kuweka usawa katika yale aliyoyataja Sheikh Abdi, na ametoa kwa nia njema, lakini kama Mkristo lazima tuangalie, je, swala hili alilolitoa linafikiana barabara na mwenendo wa Wakristo? Ama je, rais wetu William Ruto ambaye tunampenda atachukuana na mafundisho haya, nikielewa kwamba ni Mkristo, ni mcha Mungu na anategemea sana kanisa. Kwa hivyo mimi kama Mkristo nimeona ni vema nami nipate kutoa mtazamo wangu kidogo tu kwa yale ambayo Sheikh Yusuf Abdi aliyozungumza. Yusuf Abdi amesema kwamba rais wetu akitaka kuwa kiongozi shupavu na kiongozi mwema, basi ni azingatie maneno ama mambo ambayo Sheikh Yusuf atampa. Na kwanza akasema ana zawadi ambayo anataka kumpatia rais wetu. Zawadi hiyo alizungumza akasema, zawadi ya kwanza ambayo ni muhimu ni zawadi ya kitabu kinaitwa Al-Quran, kwamba kitabu hiki ni mwongozo na asikubali kusomewa, mwenyewe ajisomee akapate kuelewa na atapata uongozo uliopo ndani. Sasa kwa sababu mimi ni Mkristo, lazima na mimi niweke input kidogo katika maswala ambayo Sheikh Abdi ameyaweka. Abdi kwa kudai kwamba Qur'ani ndio mwongozo na ndio inaweza kapatia watu kuweza kuelewa ama na uongozi ambao uliopo, kidogo hilo nimeliona kidogo liko na njia fiche ama lengo fiche ambayo iko pale. Kwa sababu gani? Sheikh Yusuf Abdi ametaka rais wetu apate kuzingatia na akajificha. Nataka unielewe vizuri. Sheikh Yusuf akajificha katika vitabu, akasema yeye anaamini, maana anasema anapatiana Qur'ani na si kwamba haamini vitabu vingine. Akataja pale anaamini Taurati, akataja pale anaamini Zaburi, akataja pale anaamini Injili, alafu anaamini Qur'ani. Lakini kitu ambacho hakukisema Sheikh Yusufu, hakusema kwamba anaiamini Biblia. Kwa hiyo akisema kwamba anapeana Qur'an kwa rais wetu, je, nayo Biblia itakuwa namna gani? Maana kusema kwamba anaamini Torati, Injili na Zaburi, yeye inaonyesha kwamba haamini Biblia, na jambo ambalo labda hakuliweka sawa, na ninajua ni katika mambo ili apate kufikisha dawa kwa rais wetu, ni kwamba hawezi tamka moja kwa moja haiamini Biblia, lakini atajificha kwa kusema anaamini Torati, anaamini Zaburi na anaamini Injili. Kwa mtu wa kawaida ukisikia tu hiyo unasema ah, si yako sawa, anaamini Biblia. Hapana, si hivyo. Maana Biblia kulingana na maandiko matakatifu ni kitabu ambacho kimeteuliwa, tena ni kitabu ambacho kiko na mafundisho mengi, ni kitabu ambacho kiko na wasia mwingi na kiko na mashauri mengi. Lakini Sheikh Yusufu kajificha akasema anaamini Torati Zaburi na Injili. Ndio ujue kwamba kuna jambo ambalo limejificha pale. Leo hii ukimtolea Sheikh Yusuf Abdi maneno katika Taurati ambayo iko katika Biblia, hatoiamini, na nazungumza kwa uhakika. Ukimtolea maneno katika Zaburi, hatoiamini. Ukimtolea maneno katika Injili, hatoiamini. Sasa swali, anaamini Injili gani? Anaamini Torati gani? Anaamini Zaburi ipi? Maana ukinaposema Torati inapatikana katika Biblia. Ukisema Zaburi iko katika Biblia. Ukisema Injili iko katika Biblia. Lakini hatoiamini. Kwa sababu gani? Amejificha katika mlango wa nyuma ili kuweza kuleta maneno pale. Mfano, ukiangalia kama kitabu cha Zaburi, akisema kwamba anaamini Zaburi. Zaburi kuna maneno ambayo inaweka mazuri ambayo Sheikh Abdi hawezi akayaamini. Inasema Zaburi 23. Muulize Sheikh Abdi, je, anaamini Zaburi ya 23? Na je, akisema anaamini Zaburi, hiyo Zaburi iko wapi? Ailete tuione wazi wazi. Maana sisi tunaposema Zaburi, tunatoa kabisa Zaburi, kitabu cha Zaburi ambacho ni 23. Inasema maneno gani? Na ndio wasia ambao hata rais wetu anaweza akayafuata, maana yeye ni Mkristo, anamcha Mungu, ataweza kusaidika zaidi. Inasema hivi, Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hii Sheikh Abdi Yusuf aweza akakubaliana nayo, maana maandiko inasema inapomalizia, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Je, Sheikh Yusuf Abdi anaamini Bwana? Maana Bwana anayezungumzia ni Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo. Je, anamwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Ndio nikaona nitoe tu na ni kwa upendo, nieleweke, ni kwa upendo, si kwa kejeli, lakini kwa upendo, maana ametoa na mimi nimeona nitoe kwa sababu ya rais wetu tunaopenda ambaye ni Rais William Ruto. Anapozungumza akisema kwamba anaiamini Zaburi, je, Sheikh Yusuf Abdi anaamini Zaburi ya 23? Na ukimuuliza Sheikh Yusuf hiyo Zaburi atuletee tupate kuiona, cha kwanza hatoilete, cha pili mpango wa kuilete haupo, na cha tatu hata kufikiria kwamba atailete haupo. Sasa anaamini Zaburi gani? Ameitoa hii kwa kujificha kwa mlango wa nyuma, ndiposa apate kupitisha hoja yake kwamba rais wetu akitaka kutawala vizuri afuatane na kubali Qur'ani, maana wanaamini Zaburi, Torati na Injili. Katika Qur'ani hakuna Zaburi, katika Qur'ani hakuna Torati, katika Qur'ani hakuna Injili. Hii nimeishika hapa na Sheikh Yusuf Abdi anaweza akatuelezea pale, kwa sababu umma wa Kiislamu hauamini Biblia, na hiyo ndio jambo lililo wazi. Kwa hivyo anaposema, na si kwa rais wetu tu, hata kwa Wakristo wengine wanaotazama, maana najua ni wengi watakaopata mkanda huu. Kwa wengi wanaotazama, Waislamu wanajificha nyuma ndio wapate kuonyesha jambo fulani. Unaona kama saa hii wanasema ndio wapate kuweka wapate kukubalika katika dunia na Wakristo wapate kuwakubali. Wanajua akisema tu Muhammad ni mtume wa Mungu hakuna mtu atakubali. Sasa wanaanza kusema hata Yesu wanamkubali. Ndio sababu unaona hata saa hii ukienda Kisumu utapata msikiti unaitanishwa na Yesu, ati Masjid Isa, Masjid Isa. Ukienda wapi kujificha pale. Ndiposa Wakristo tunapotazama ambao hatujaelewa Uislamu, ambao hawajasoma Qur'ani, ambao hawajasoma vitabu vya dini ya Kiislamu, wanaona Kumbe hawa ni watu ambao tuko na imani moja, tunaamini Mungu mmoja. Usikilize leo, Muislamu na Mkristo hatuamini Mungu mmoja. Naomba nirudie, elewa hili leo, Muislamu na Mkristo hatuamini Mungu mmoja. Na hiyo nikipata nafasi naweza nikatoa katika siku zijazo kuonyesha hatuamini Mungu mmoja. Hili liko wazi kabisa. Lakini anapokuja anasema unajua Mungu wetu ni mmoja. Si Mungu mmoja. Waislamu wana Mungu wao na sisi tuko na Mungu wetu. Ndio sababu hata Suratul Kafirun inasema la taabudu ma atabudun. Alafu anamaliza anasema lakum dinukum waliya dini. Sitaabudu mnachokiabudu. Mimi nina dini yangu na ninyi mna dini yenu. Kwa hivyo hatuabudu Mungu mmoja kulingana na Qur'ani na kulingana na Biblia. Kwa hivyo hilo nafikiri limeeleweka. Ya pili, akatoa hoja ya kusema kwamba rais wetu William Ruto katika uongozi wake akuwe mwadilifu, na hiyo siwezi nikapinga, maana uadilifu ni kigezo muhimu katika Ukristo, na kwa yote ambaye anasema anampenda Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, anafuatilia sana kuwa na uadilifu, na tunakubali kwamba maana rais wetu ni Mkristo, uadilifu anao, na nina imani kwamba atauchukua katika wakati anachukua hatamu ya uongozi. Lakini uadilifu ambao kauzungumzia Sheikh Yusuf Abdi ni upi? Hapo ndio nataka niende. Maana anasema kwamba akatoa kisa wakati kulikuwa na vurugu, Waislamu maswahaba wa Mtume Muhammadi, Muhammad akawaambia wakimbilie nchi ya Yabash. Yabash kwa sasa ni Ethiopia. Na akasema wakimbilie Yabash watakuta mfalme mwadilifu. Na huyu mfalme alikuwa Mkristo. Hiyo video ukiangalia utaona anazungumza kabisa. Huyo mfalme alikuwa ni Mkristo. Sasa uadilifu aliokuwa nao, maana aliwakaribisha watu wote na akakaribisha dini zote mfalme huyu. Waislamu walipofika pale, maswahaba Mtume Muhammad walipofika pale, wakaanza kumfundisha mfalme wa Ethiopia ama Yabash, wakaanza kumfundisha na kumfundisha kule, wakamtoa katika imani ya kweli, akaingizwa katika dini ya Kiislamu. Kwa ufupi, anapozungumzia Sheikh Yusuf Abdi kwamba rais wetu awe na uadilifu, ina maana angependa kipindi fulani apate kujua haki. Video hiyo inazungumzia ikifuatilia pale nyuma, ajue haki, yani haki ya Uislamu, na baadaye aongoze katika nuru, yani akuwe Muislamu. Bwana Yusuf, Sheikh Yusuf, lazima tuwekane sawa. Lazima tuwekane sawa. Maana mfalme huyo alipoanza kufundishwa na Waislamu, walianza kumfundisha maneno ambayo nina imani rais wetu hawezi kubaliana nayo. Kama gani? Walianza kumfundisha Suratul Maryam, na Sheikh Yusuf ametaja hiyo sura ya 19 katika Qur'ani ambayo inazungumzia Maryam na mwanawe Isa ibn Maryam, na wakaanza kumfundisha maneno mengi. Mfano, mfalme huyo alikuja akaingia katika Uislamu, akaacha Ukristo. Sasa angalia maneno ambayo mfano yanapatikana katika Suratul Maryam, ambao nina imani maana rais wetu ni Mkristo, ameokoka, Yesu ni Bwana, hawezi akakubaliana na hili. Kwa hivyo anapozungumzia uadilifu lazima angefafanua ni uadilifu gani, maana mwishowe angependa abadilike akuwe ni Muislamu. Mbinu hizi tunazifahamu za Uislamu, na tunasema tunazungumza kwa upendo na kwa upole, maana hata Sheikh Yusuf mimi personally ninamuombea ili apate kuona nuru na akubali maneno ya Biblia na akapate kuwa Mkristo. Bwana akimjalia atakuwa mhubiri mzuri tu. Katika Suratul Maryam ambayo walifundisha pale na ambaye amesema apate kuelewa Qur'ani, rais wetu apate kuelewa Qur'ani vile imetaja kuhusiana na Maryam. Sura ya 19 inaitwa Suratul Maryam, imemtaja Maryam, aya yake ni ya 88. Hebu sikiliza, inasema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Hapo ukiweka pause tu hapo kwanza, ukiweka full stop hapo pause. Je, mimi Mkristo naamini Yesu ni mwana wa Mungu. Rais mteule William Ruto ni Mkristo, Anaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna siri kubwa ya kuamini Yesu kama mwana wa Mungu, na hiyo siri inapatikana katika Kristo na maandiko matakatifu. Sasa ukianza kupinga kwamba Yesu si mwana wa Mungu, je, uadilifu hapo utakuwa unaingilia wapi? Kidogo pale itakuwa imepotea. Nasema bila shaka, aya 89, bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo. Yaani kusema aje? Eti Mungu ana mwana. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Hebu sikiza hapa. Eti mbingu zinakaribia kutatuka na milima kupasuka kwa kule kudai kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Tuweke post pale. Mimi kama Mkristo na Wakristo wenzangu ambao wanafuatilia, hata nina imani rais wetu ataweza kufuatilia mkanda huu. Yeye ni Mkristo, anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, ndio sababu anasema yeye ameokoka. Sasa ukisema kwamba afuate uadilifu kama ambao mfalme wa Yabash alikuwa nao. Mfalme wa Yabash alivyokuwa mwadilifu na akakaribisha maswahaba wa Mtume Muhammad. Walipokuja wakamletea imani potovu, imani haiambatani na imani yake, imani ambayo haiambatani na maandiko matakatifu. Ndio sababu Mungu ameruhusu watumishi wa Mungu. Sisi huenda hatuwezi tukamfikia rais, huenda hatuwezi tukamfikia, lakini tunaweza kumfikia kwa njia hii. Huenda hana muda kwa sababu majukumu yake ni mengi, kutawala nchi ya Kenya na mambo mengine, kupanga miradi na mambo ili Kenya ikuwe sawa. Hana muda, huenda hana muda wa kusoma Qur'ani na kujua imani inasemaje. Sisi Mungu ametuteua katika kanisa lake tupate kufikisha nuru hii kwa hata yeye na wengine wengi ambao watakuwa katika utawala wake. Maana najua ni wengi wapo na wanatazama na wanasikiza. Mkristo tunaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ndiposa tuweze kupata wokovu. Kwa hivyo ukisikia mtu akisema nimeokoka, huyo ni mtu ambaye anatarajia uzima wa milele. Kwanza Sheikh Abdi uelewe hiyo. Huyo ni mtu ambaye anatarajia uzima wa milele. Sasa uzima huu wa milele unapatikana wapi? Sheikh Abdi Yusuf, lazima tujiulize hiyo. Huo uzima, maana mimi nashukuru Mungu, ninategemea hata nikifa leo nife nikiwa upande wa Yesu Kristo, ili nitakapoamka kutoka mavumbini siku ya mwisho nipate kuona uso wa Bwana kama vile Zaburi anavyozungumza, nipate kuwa na uzima wa milele. Sasa uzima wa milele nitaupataje kama nitapinga Yesu kuwa ni mwana wa Mungu? Ama kama nitapinga kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana, nitapataje uzima wa milele? Sheikh Yusuf Abdi. Ndio sababu kanisa la Mungu liko na vitengo vingi. Sisi tuko hapa tufikishe ujumbe hata kwa wale ambao wako hapo. Maana nina imani sana, na hiyo imani iko juu zaidi 100% kwamba rais wetu hawezi akakataa ama akapinga kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Nina imani hawezi akapinga akasema Yesu si mwana wa Mungu. Yeye ameamini na anatarajia kuwa na kupata uzima wa milele. Na uzima wa milele amesoma maandiko na akajua uzima wa milele anaupata wapi? Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Rais wetu anajua hilo andiko. Hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie. Hapo ushike vizuri, haijataja kila Mkristo, ili kila mtu amwaminie. Hata we Sheikh Yusuf Abdi ukiamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo hata we Sheikh Yusuf Abdi ukiamini utapata uzima wa milele. Rais wetu ameamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na anatarajia uzima wa milele. Kwa hivyo anamtegemea huyo ndiye apate uzima wa milele. Aya 36 inasemaje? Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima. Na hakuna Muislamu anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hayupo. Labda kama ameokoka leo. Hakuna Muislamu ako na mpango wa kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Labda aguswe na Mungu na aamini leo Yesu atamuokoa, maana atakuwa ameamini mwana wa Mungu. Ndio andiko linasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hivyo Sheikh Yusuf, hata wewe najua unatamani kupata uzima wa milele. Unasema mnataka kwenda Firdaus, mnataka kwenda peponi. Eh? Lakini utaendaje kama hujaamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo? Utaendaje? Mfano, katika Qur'ani ambayo umesema unataka kumkabidhi rais wetu mteule William Samoei Arap Ruto, unataka kumpatia. Nataka nisome andiko moja katika Qur'ani, alafu tuangalie hatima yake inasema namna gani. Nasoma katika Suratul Nisa, sura ya 10 ya sura yake ni ya 4, Suratul Nisa sura ya 4 aya 136 inasema, enyi mliamini, yani nyinyi Waislamu naambiwa, akina Sheikh Abdi na Waislamu ambao wanatazama, maana najua hata wakubwa wanaangalia hii Waislamu. Enyi mliamini, hii haizungumzii Wakristo, inazungumzia nyinyi Waislamu. Enyi mliamini, number 1, muaminini Mwenyezi Mungu. Number 2, na mtume wake. Number 3, na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake. Number 4, na vitabu alivyoviteremsha zamani. Na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu, Waislamu sikilizeni, mwenye kumkanusha maneno ya Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotovu ulio mbali na haki. Qur'ani imesema kwamba muamini Mwenyezi Mungu, na ukimkanusha Mwenyezi Mungu maneno anayosema, na ukanushe malaika wa Mwenyezi Mungu maneno anayosema, na ukanushe maneno ya mitume wa Mwenyezi Mungu na vitabu vya Mwenyezi Mungu, siku ya mwisho yaumul kiyama ni motoni. Sasa tuangalie, maana imetaja na Mwenyezi Mungu. Ni vizuri tuangalie Mungu amesemaje kuhusiana na swala hili. Sikiliza, maana Wakristo tunategemea kupata uzima wa milele, na uzima huu tunaupata kwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, na hilo tumeamini hiyo. Mathayo 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. 17. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, sauti kutoka mbinguni ikasema, samahani. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mungu mwenyewe anashuhudia, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, akikusudia Yesu Kristo. Sasa wewe ukija kusema kwamba Mungu hana mwana, hapo unaona itakuwa kidogo kuna mtihani. Ushahidi wa pili, Mungu akizungumza Mathayo 17. Na imani mnasoma maandiko haya kudhibitisha kama nilivyo ilivyo ama nasoma vya kwangu. Mathayo 17 aya yake ni ya 15, aya yake ni ya 5, mstari wake wa 5 nasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Rais wetu William Ruto anaamini kwa uhakika 100% kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na anajua akiamini Yesu ni mwana wa Mungu anapata uzima wa milele. Wewe leo ukimwambia akuwe na uadilifu kama wa mfalme wa Yabash na hujamueleza mfalme wa Yabash ilikuwa kuwaje, ama ilikuwa kuwaje ndio akasilimu, ilikuwa vipi? Si ungesema tu alifundishwa Yesu si mwana wa Mungu na akaamini na akawa Muislamu. So unaona kidogo pale kuna jambo ambalo liko pale, yani ni jambo fiche. Kwa hivyo rais wetu anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, ndio sababu ameokoka, ndio sababu anatembea makanisani, ndio sababu yuko radhi kuwa katika imani ya Yesu Kristo, maana anajua atapata uzima wa milele kwa kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nataka nitoe andiko la tatu, maana maandiko ni mengi tu ya kuthibitisha hili. Kwa hivyo maandiko ni mengi. Sheikh Yusuf, mimi nakuombea sana, Mungu akujalie. Yohana wa kwanza, First John, Yohana wa kwanza 5 aya yake ni ya 9, aya yake ni ya 10, samahani, nasema yeye amwaminie mwana wa Mungu. Narudia, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, Kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Kwa hivyo kuna ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe na tumekwisha uona katika Mathayo 3:16, katika Mathayo 17:5, Mungu amemshuhudia mwanawe. 11. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. 12. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hivyo maandiko yako wazi. Mimi Mkristo ninaamini Yesu ni mwana wa Mungu na ndio sababu natarajia uzima wa milele. Wewe Muislamu huamini Yesu ni mwana wa Mungu. Rais wetu ambao unasema apatiwe Qur'ani na apate kujua kisa cha Yabash na maswahaba Mtume, kilichomfanya yule mfalme akawa Muislamu ni kusomewa Suratul Maryam. Na aliposomewa, maana hakuwa huyo mfalme hakuwa na ujuzi na vitabu vya Kiislamu, hakuwa na access kusoma Qur'an na kujitafutia na kupata ukweli, huyo mfalme akasilimu. Rais wetu tunayempenda William Ruto anamjua Yesu kama mwana wa Mungu aliye hai, na hilo peke yake ako na tumaini la kwamba ataurithi uzima wa milele kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ukileta uadilifu ni kumaanisha sasa asiamini Yesu ni mwana wa Mungu, alafu aone nuru na haki ya Uislamu ili asilimu aingie katika msikiti. Ni uamuzi wa mtu anyway, lakini mimi nimeutoa kama Mkenya mzalendo, na nimeutoa kama Mkristo, na nimeutoa kama mtu ambaye nampenda rais wetu, asije akaingia mahali ambapo hajajiandaa. Ombi langu na ombi langu kwako Bwana Abdi, Mungu akujalie, akuonyeshe haki, upate kuitambua, umkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utapata kuokoka kama vile Qur'ani inavyozungumza. Ukisoma Qur'ani kwa hakika huwezi kuwa Muislamu, na hiyo narudia sana. Ukisoma Qur'ani vizuri, bila shaka utakuwa Mkristo ukisoma Qur'ani, maana utagundua mambo mengi yanakuelekeza katika Biblia. Qur'ani sura ya 2 aya 21 inasema, enyi watu, Sheikh Yusuf Abdi na wale ambao unahutubia kwenye msikiti na wale Waislamu ambao mnatazama, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka. Kwa hiyo Qur'ani inakuambia Sheikh Abdi na wenzako, muamini Mwenyezi Mungu ili mpate kuokoka. Kuokoka unafanya aje? Ama kuokoka utakuwa umekuwa namna gani? Nasoma kitabu cha Marko 16 na aya yake ni ya 15. Inasema hivi, akawaambia, huyu ni Yesu, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hivyo hata wewe Muislamu leo, Sheikh Abdi Yusuf, ukiamini na ubatizwe utaokoka kama vile Qur'ani inavyosema, upate kuokoka. Mimi nataka nifike pale kwa sasa, niwaombeeni nyote, Mungu awajalie, atupe wakati mwema katika nchi yetu ya Kenya, na la zaidi mno tupate nafasi ya kuhubiri na kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo. Hilo ndilo ombi langu, na ninajua hata wewe pia ni ombi lako. Tumkimbilie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba. Baba wetu, tunakushukuru sana. Tunasema ni asanti kwa kutujalia nafasi ya kuweza kuangalia neno lako japo kwa uchache. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa kila Mkenya ambaye anatazama na kwa yeyote ambaye anafuatilia ujumbe huu akiwa sehemu mbalimbali. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia afya nzuri ili tupate nafasi ya kulisifu na kulitukuza jina lako. Tunakushukuru kwa mtoto wako ambao unampenda Yusuf Abdi, ambaye Kristo ulikufa kwa ajili yake pia, na tumeona Qur'ani inamwambia aokoke.
Na umetuelekeza katika njia ya kuokoka. Akifanya hivi atasalimisha maisha yake kwako. Aamini na abatizwe, ataokoka. Tunakushukuru Bwana kwa sababu tunajua utatenda miujiza kwa watoto wako ambao wanafuatilia ujumbe huu. Wasia ambao tumeutoa katika maandiko matakatifu, tunakuomba Bwana utujalie tuweze kuenenda kwao, na hata kwa sababu ya rais wetu mteule ambaye anaenda kuapishwa siku ya kesho na kuwa rais kamili wa nchi ya Kenya, tunakuomba Bwana ukamjalie hekima na maarifa yatokayo kwako ya kupata kuongoza nchi hii na watoto wako kwa njia salama. Bwana, misukosuko aina zote za yule mpingamizi na yule mwovu shetani ambao anavuruga amani na kuleta vitu ambavyo vieleweki, tunamkemea katika jina la Yesu Kristo apate kushindwa, ili umpatie nafasi ya kuongoza taifa la Kenya katika njia ambao Kristo ungependa aongoze watoto wako na kanisa lako kwa ujumla. Sheikh Yusuf alitoa wasia kwa rais wetu, nasi tumetoa wasia kwa rais wetu. Tunakuomba Bwana mpatie hekima ya kupambanua, maana ni Mkristo na anakukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni ombi langu kwamba utamlinda, utamuongoza, utamuhifadhi ili apate kutekeleza majukumu yake kwa njia ambayo itakufurahisha. Jina lako litukuzwe Bwana katika maisha yake na wote ambao atakuwa anaongoza nao. Zaidi ya yote Bwana, muandae kwa ajili ya uzima wako unaokuja unaporejesha ufalme wako. Mapenzi yako yatimizwe, ukibariki nchi ya Kenya. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina la ushindi, naomba na hata kuamini. Amina. Mbarikiwe sana.